Jambo wandugu wapenzi, Yoane 5:17 na 18 inasema, Yesu akawajibu, Baba yangu anatumika kazi hata sasa, nami ninatumika. Basi kwa sababu hii Wayuda wakazidi kutaka kumuua, si kwa sababu alivunja Sabato tu, lakini tena kwa sababu aliita Mungu Baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Kila ajabu lina mafundisho. Mafundisho yaliyokuja kutoka ajabu hili ni kwamba Bwana Yesu ni sawa na Mungu. Wayuda walifahamu mafundisho haya, na kwa sababu haya wakatafuta zaidi kumuua. Kwa mashairi haya Yesu alionyesha kwamba yeye ni sawa na Mungu kwa njia saba. Njia ya kwanza ni katika kufanya kazi. Yesu alisema, Baba yangu na mimi tumekuwa tukifanya kazi hata sasa. Kwa Sabato ya kwanza, nyuma ya kazi ya kuumba dunia, Mungu alistarehe, lakini tangu dhambi iliingia ulimwenguni, Mungu hajapumzika. Alikuwa kufanya kazi kubwa. Kazi gani? Kazi ya kuleta ukombozi kwa watu waokolewe. Yesu alikuwa njiani kuelekea Kalvari ambayo angemaliza kazi yenyewe. Alisema, imekwisha. Kisha akapumzika. Sasa mawazo. Kwa sababu ya kazi yake Yesu msalabani, sisi tunaweza kupumzika ndani yake. Si kwa siku moja tu kwa juma, lakini kupumzika kwa milele. Amina.